Katibu mkuu mpya ambaye ninamleta kwenu amekulia kwenye chama, ni kijana wa chama kweli kweli, na ameshika dhamana kubwa sana katika chama chetu, na ameshika dhamana katika bunge letu vile vile. Sitawaleteeni ile surprise ya Mashinji mie. Si mnakumbuka? Namkumbuka Wenje, Mheshimiwa Wenje yuko wapi? Wenje si bado mwenyekiti wa kanda jamani? Yuko wapi jamangu? Mheshimiwa Wenje akauliza kwenye kikao, Mheshimiwa huyu umemtoa wapi? Umemtoa wapi? Sasa mimi sitaki mniulize huyu umemtoa wapi, kwa sababu ni mtu wa chama, ni mmoja wa the finest sons of our party, ni mmoja wa wafanyakazi waadilifu sana wa chama chetu, na kama kulikuwa kuna hitaji uthibitisho wa uadilifu wake, mmeuona tangu jana tulipoanza hii shughuli. Kuna mtu kavujisha siri zangu. Sasa mbona mnashangilia kama mnamjua? Baraza kuu, wajumbe wa baraza kuu, naomba niwakabidhini Mheshimiwa John John Mnyika. Asante, asante, asante. Asante. Jamani. Jamani. Naomba utulivu. Sasa kuna walinzi, kuna watu wanafanya fujo hapa. Au mmesahau, mnafikiri wale walinzi wa jana wameondoka? Wale kiwango security wako wapi? Kuna watu wanafanya kuna watu wanamzongazonga katibu mkuu wetu mteule. Sasa kwa mapokezi haya nafikiri sitakosea nikisema kwamba baraza kuu hili linakubali kumthibitisha katibu mkuu mteule wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika, na kama mnakubali kumthibitisha kama ninavyowaomba, naomba wote mnaosema mnamthibitisha mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Asanteni sana. Na kama kuna yeyote anayefikiri kwamba Mheshimiwa John John Mnyika hatoshi sawasawa kiti cha katibu mkuu wa chama chetu na kwa hiyo anapinga kuthibitishwa kwake, anyoshe mkono. Nimeona mikono mitatu.
Sasa nawashukuru, nimeona mikono mitatu. Kule bungeni tulikuwa tunaambiwa ukinyosha mikono vile mnaambiwa wanafiki wameshinda. Sasa mimi sitasema wanafiki wameshinda. Tawaambieni walio wengi wenu mmekubali kumthibitisha Mheshimiwa John John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama.